Kamati ya siasa tawi la Sakina Kati, kata Sakina jijini Arusha, ikiongozwa na diwani wa kata hiyo Bwana Elivincent Wilson, wamefanya ziara ya kutembelea tawi hilo ili kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wajumbe ambao walikuwepo katika ziara hiyo wengi wameonyeshwa kufurahishwa na miradi mbalimbali ikiwemo barabara pamoja na daraja, vile vile ofisi ya kata ambayo imejengwa. Mwenyekiti wa tawi hilo Mohamed Hassan pamoja na katibu wake Hadija Bashiru wameeleza kwamba bado serikali inaendelea kuleta miradi mbalimbali, ikiwa hiyo ni miradi tu ya awali katika kata hiyo na katika tawi hilo, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kuisimamia. Vile vile diwani alipata wasaa wa kuzungumza na wajumbe na kuwaeleza ipi mikakati ya kukamilisha miradi hiyo.
Kwa siku ya leo tumetembelea miradi miwili, lakini pia na watatu ambao tutatekeleza karibuni. Mradi wa kivuko kile au daraja na mlima ule ambao tumeumwaga zege, lakini pia tumekuja kwenye swala la barabara hii ya Giriki kupandisha kutokea Charity Hotel, ambalo pia nimeeleza kwamba kuna mtaro utajengwa wenye urefu wa mita 400 kutoka pale ulipoishia, lakini pia tuna kifusi cha cubic mita 400 ambacho itajazwa. Lakini pia nashukuru mmefika katika ofisi yetu ya kata Sakina ambayo iko katika tawi la Sakina Kati kuona mradi huu ulivyotekelezwa na kuona kuangalia jengo letu ambalo ndilo linahudumia wananchi wote walioko ndani ya kata Sakina. Kwa karibuni sana kwa kufika kuona utekelezaji wa ilani, shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Nikasema ni vizuri mfike muone kinachofanyika ili basi mjue kwamba tunatekeleza ilani katika nyanja zipi. Kwanza kabisa sehemu hii nafikiri mna kumbukumbu, mvua ile ilinyesha, lakini licha ya mvua pia kwa miaka yote sehemu hii ilikuwa mbovu sana, hata gari zilikuwa kipindi cha mvua kupita hapa ni shida. Kwa hiyo inachimbika sana kwa sababu maji yanatoka huku ni mengi, yakishuka kwa spidi hapa yanachimba. Lakini tumepambana, tumepata zege hii mnayoiona imemwagwa hapa yenye urefu wa mita 25 na upana wa mita 4 na unene wa inchi 8. Tulimimina hii zege hapa, lakini pia chini tuliweka waya ambao unaitwa BRC kwa ajili ya kuimarisha ili basi zege hii isiweze kukatika katika. Lakini hatukuishia hapo, bado kazi inaendelea. Unaona kama hapa maji yanatuama, sehemu hii inatakiwa tujaze kifusi kuanzia kule kuja moja kwa moja paka ili eneo hapa, ili maji atakapokuja sasa kutoka kule aweze kupita hapa na kushuka. Kingine ambacho tulikuwa tunategemea kukifanya katika zoezi letu hili, mnaona kwamba maji yakitoka upande wa juu yakifika hapa yanarudi na kuanza tena kuchimba huku. Tunataka tutengeneze kama mtaro, lakini sio mrefu, kama drift hivi, kama kakibakuli, ili maji haya yakija tuweze kuyatengenezea moja kwa moja yaende paka mtoni. Lakini eneo hili hapa pia hatuliachi hivi, tutanyosha udongo huu, lakini pia tutamwaga kifusi ili basi panyoke vizuri, ili wananchi au wakazi wanapotaka kupita wapite vizuri bila changamoto yoyote. Lakini pia kwenye daraja kama mnavyoliona pale, bado pia hatujamaliza kazi pale, inatakiwa tushindilie ile kwaru iliyokuwepo, ishindiliwe chini kabisa, alafu tumwage ile kwaru nyekundu ambayo inakuwa na udongo mwingi ambayo itasababisha hiyo biashara, naona pikipiki zikipita wanakuwa kama wanateleza, litakuwa limeisha. Lakini kuna zile mwanya ambazo mnaziona zimebaki baina ya gabioni na daraja, pia zile sehemu tutajengea mawe, ili tuweze kuweka basi kifusi kikae vizuri.
Mimi nashukuru Mheshimiwa diwani wetu mahiri, mchapakazi. Umeona wewe, tuseme ni nafasi kubwa uliokuwa nayo ambayo mnamsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo kazi tunayoiona mbele yetu ni nzuri, na kwanza tunajivunia iko kwenye tawi letu la Sakina Kati, na hizi changamoto ambazo tumezipitia pale mtoni, barabarani, kwa maelekezo uliotupa sisi tuna imani utayafanyia kazi. Kwa sababu kama nilivyokwisha kuongea mwanzo kwamba wananchi wanauliza maswali mengi, hasa ukiangalia hawa waliobomolewa hizi nyumba ambao wamesogeza bila fidia yoyote kwa hela zao, kwa gharama zao, tunashindwa wakati mwingine hata kutoa majibu. Kwa hiyo sisi tuna imani utaendeleza kufanya hii kazi vizuri, angalau mwakani kwenye uchaguzi 2024 tutakapoingia kwa wananchi hawa kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, tupokewe vizuri.
Mimi napenda kusema kwanza na kushukuru sana pamoja na watendaji wako uliokuwa nao. Kwa kweli mimi la kwangu ni shukurani. Napenda hata kumshukuru mwandishi wa habari. Hili ndio tawi mama, nikueleze ukweli. Hii ndio Sakina Kati. Hili ndio tawi lenye viongozi mahiri. Ninaye katibu hapa mahiri, ninaye mwenezi mahiri, ninao madiwani wawili wa viti maalum na diwani wa kata kama unavyomuona katosha. Hata wa viti maalum naye pia katosha. Uongozi wetu unauona na jumuiya. Umeona ninao viongozi wangu wa jumuiya wa kata na matawi wako vizuri mno. Nafikiri unafahamu na Salma hapa. Umeona ukimwamsha hata usiku wa manane anatamka. Umeona na viongozi tuseme wengi, nikaanza kutoa sifa hapa muda ni mdogo. Isipokuwa nafurahi kwanza, na pia jingine nashukuru nimempata mwenyekiti wangu Jembe wa tawi hili. Juzi tu hapa alipita kwa kura nyingi sana za kishindo. Umeona? Na leo hii uwepo huu ni kazi yake ya kwanza. Ameanza ziara, ni kazi yake ya kwanza. Mimi nafikiri tutasonga mbele kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa Chama Taifa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusukuma miradi. Niwaambie tu wana Sakina Kati, Tanzania kwa sasa ndio nchi ambayo inasukuma miradi mikubwa kuliko nchi yote Afrika kwa sasa. Nadhani nyinyi ni mashahidi. Mama Samia Suluhu Hassan anasukuma mradi ule wa Stanley Gauge, anatumia karibu trilioni 25. Lakini pia kuna bwawa la Nyerere, kila mwezi anatumia zaidi ya milioni 500 kwa mwezi, kila mwezi kukamilisha, na liko katika hasai za mwisho, maana ni asilimia karibu 95. Lakini tukiangalia miaka ya nyuma, marais waliopita katika wilaya yetu ya Arusha mjini, TARURA alikuwa anawapa pesa pungua ba milioni 400 500, lakini mwaka huu kawapa trilioni 1 kwa ajili ya kujenga madaraja na kurepea barabara na kujenga barabara za mitaani. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya hivyo, lakini sasa tumwambie tu Mheshimiwa Diwani asimuangushe mama yetu, asimame nyuma, ahakikishe kwamba miradi inaenda na inakamilika kwa wakati. Tumeona amefanya kazi nzuri sana pale, tumeona kile kivuko kilikuwa kimechukuliwa na maji siku za karibuni hapo. Pale palikuwa hapapitiki kabisa pale juu, amepaimarisha sasa kwa asilimia 100, hapawezi kuwa shida tena. Yako marekebisho madogo madogo ambayo yeye mwenyewe anasema yaenda kufanyika. Lakini pale shida kubwa, ile daraja lilichukuliwa na maji kwenye mafuriko mvua zilizopita. Na juzi tumepata katika mamlaka ya hali ya hewa wanasema mvua zitakuwa kubwa zaidi ya zile. Kwa hiyo mimi naamini tumpe muda Mheshimiwa Diwani akakutana na wakandarasi awahakikishe pale ndani ya wiki moja mpaka mbili ujenzi pale ukamilike. Wameweka zaidi ya milioni 20 pale kwenye kile kivuko. Kwa hiyo ina maana mvua zile zikibeba milioni 20 zitahamia mitaa ambayo hata hatujui ni wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nikuombe kwa sababu ni msikivu, ni mchapakazi, simamia mkandarasi amalize pale kwa wakati kabla hizi mvua zijawa kubwa zaidi. Lakini umeona wazee wameshauri kuna sehemu za kuboresha, kufanyaje huku juu, tafuta namna kifusi kijazwe pale katikati, unga na kifusi lile anika liimarishe lile zege lako lisichukuliwe na maji, kwa sababu tayari kama umeshasimika, sio la kuisha leo. Mwisho kabisa niwapongeze wana viongozi wenzangu wote wa kata, niko na mwenezi pale, katibu wa kata. Sisi tunasema Sakina Kati ndio tawi ambaye litaitoa kimasomaso CCM katika uchaguzi ujao na uchaguzi wa 2025. Chini ya uongozi wangu hakuna mwenyekiti ataanguka, hakuna diwani ataanguka wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu. Kwani umeona sisi tumeanza leo, tuna mwezi mmoja toka uchaguzi tumalize ni tawi letu baada ya kufiwa na mwenyekiti wa tawi kwa miaka mingi. Lakini tumeanza kwa kushirikiana na viongozi wote, tuko na mheshimiwa diwani, tumealika wazee wa asisi wa chama ambao watatushauri kama tunakwama mahali. Hiyo shida mimi bado sijaiona kama iko, lakini niseme ujue, ukiona mahali kelele zinakuwa nyingi, jua viongozi eneo wamekomaa sana. Ukiona watu wanakinzana na kushindana, jua viongozi upeo ni mkubwa. Ile biashara ya kwamba kila kitu ndio ndio sio jambo jema, ukafiri ndio kuna amani kubwa, kwa sababu wanaitikia tu. Ukiona watu wanakinzana, jua kila mmoja anafahamu wa kutosha. Tutajibiana kwa hoja, tutajibiana kwa kazi.
Kwanza kabisa naitwa Damuni Losieko Melamari, ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sakina. Kipekee ni mshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan chini ya serikali yake kwa miradi hii mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima na hususan kwa kata yetu ya Sakina. Tumeona miradi mbalimbali ikiwemo barabara, ujenzi wa mitaro, ofisi ya kata hii hapa, lakini pia na ujenzi wa daraja ambalo lilisombwa na mafuriko. Kwa kweli kazi ni nzuri, kazi imetukuka, na sisi kama watu wa Chama cha Mapinduzi tuseme hatutamwangusha sasa na hata baadaye. Kwa mimi sina mengi ya kusema, lakini nipongeze tu ziara hii Iliyofanywa na tawi ili husika. Sisi ni waalikwa, kwa kweli wanafanya jambo zuri sana la kukieneza Chama cha Mapinduzi. Sisi kama kata tunaridhishwa na kazi zao, tunaridhishwa na utaratibu wanaoenda nao. Kinachotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kazi ya mtu mmoja, kinachotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni ilani yetu sisi sote, kwenye vitu wa serikali za mitaa na chama kwa pamoja. Kwa hiyo nimeshatoa pongezi kwa serikali, maanake nikitoa pongezi kwa serikali basi diwani naye anaingia humo ndani.
Anastahili maua yake kwa muda ambao amekaa madarakani ama bado analegalega? Kama chama sasa mtasemaje?
Kinachotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kazi ya mtu mmoja, kinachotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni ilani yetu sisi sote, kwenye vitu wa serikali za mitaa na chama kwa pamoja. Kwa hiyo nimeshatoa pongezi kwa serikali, maanake nikitoa pongezi kwa serikali basi diwani naye anaingia humo ndani. Hatuna diwani tofauti na serikali.